Penzi la Damu. Hii ni sehemu ya nne ya simulizi hii nzuri ya Penzi la Damu. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya tatu. Usiku wa Ijumaa, Lilian alimjia Moris akiwa macho. Safari hii si kwa ndoto, alionekana kama mwanamke wa kawaida, lakini alikuwa amevalia gauni jeupe linalovuja damu polepole. Mpenzi wangu, ni wakati wa sadaka ya mwisho. Ama utanipatia jina la mtu ambaye atakufa kwa ajili yetu, au utajitolea moyo wako kufa. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya tatu. Sasa tusonge katika sehemu hii ya nne. Basi siku ya kiapo cha sadaka ilifika. Moris alikaa sebuleni kwake, taa zikiwa zimezimwa, mshumaa mwekundu uking'aa, dirisha likawa limejifunga lenyewe. Upepo ukavuma kama mtu anayevuta pumzi nzito kabla ya kulia. Moris alikuwa peke yake kimwili, lakini akili yake ilikuwa na kelele za sauti ya Lilian. Sadaka ni lazima. Ikiwa kweli unanipenda, toa uhai wa mtu mmoja, nipe moyo wa mwanadamu mwingine ili tukamilishe agano. Kwenye sakafu ya chumba chake aliona duara la damu lililoandikwa chagua Zena au Moris. Moris alimkumbuka Zena, yule msichana aliyekuwa tayari kumpenda hata wakati Moris amepotea kiakili. Lakini pia alikumbuka agano na Lilian, upendo wa roho, ahadi ya kupendana na mwingine. Moris alilia, alipiga magoti, akapaza sauti. Kwa nini upendo wa damu? Kwa nini upendo uwe na damu? Kwa nini moyo lazima uue? Sauti ya Lilian ikajibu kwa upole, kwa sababu mapenzi ya kweli hayawi bila sadaka. Lilian alimtokea usiku huo akiwa amevaa vazi la harusi, tena vazi jeupe lakini limepakwa doa la damu. Alishika kisu kidogo, akamsogelea Moris akasema, weka jina la atakayekufa kwenye sakafu, kisha utembee juu yake mara tatu. Moris alichukua kipande cha chaki, alifikiria, akasema kwa sauti, sitamtoa Zena, simtoi mtu, basi ni bora nijiue mwenyewe. Aliandika jina lake. Moris akatembea mara moja, mara ya pili, lakini kabla hajakamilisha hatua ya tatu, kisu kikadondoka mkononi mwake. Kisu kikadondoka mikononi mwa Lilian. Macho yake yakageuka kuwa ya binadamu wa kawaida. Alilia, umenipenda kweli? Kwa mara ya kwanza mtu hajachagua damu ya mwingine. Moris, umenivunja. Ghafla ardhi ikaanza kutikisika. Mvuke mweusi ulitoka sakafuni. Ukuta wa nyuma wa chumba cha Moris ukapasuka, ukatoa mwanga mwekundu. Sauti kubwa ikavuma, agano limevunjwa, roho ya Lilian inapaswa kulipwa. Lilian alipigwa nguvu ya ajabu, akaanguka chini, akaanza kufutika polepole kama majivu. Nisaidie Moris, sitaki kufa tena, akalia Moris, akalia. Basi Moris alikimbia kumshika, lakini mikono yake ikapita kama kivuli. Lilian akamwambia kwa mara ya mwisho, kuna njia moja tu ya kunikomboa. Tafuta kaburi la bibi yangu, kaburi lililofichwa lililo na namba tatu za damu. Ukikuta nitazaliwa tena bila damu, bila laana. Moris akaapa kutafuta kaburi hilo. Akamtembelea yule mzee, alimshtukia, wewe bado upo hai? Baada ya kiapo kile, pole kijana, uko kwenye hatari zaidi. Kaburi hilo halipo kwenye ramani yoyote, lipo kwenye eneo lililozimwa miaka mingi, eneo la wachawi. Zena alianza kusumbuliwa na ndoto. Kila usiku anaota Moris amekufa. Anasikia sauti ya mwanamke ikisema, moyo wake ni wangu, utaweza kuwa naye, ukijaribu utakufa. Ndani ya ndoto Zena anaamka akiwa amefungwa mikono juu ya kaburi la zamani. Kila siku alama za damu huonekana kwenye shingo yake. Moris aliapa, nitaikomboa roho ya Lilian. Sitaki afe mara ya pili, si kwa sababu ya mapenzi tu, bali kwa sababu Roho yake inalia ndani ya moyo wangu. Lakini kulikuwa na tatizo moja. Kaburi la bibi wa Lilian halikuwepo kwenye ramani yoyote ya makaburi Tanzania. Moris alianza kutafuta kwenye mitandao ya giza, yani dark web, kwenye jalada la wachawi, kwenye rekodi za zamani za Kigamboni, Kunduchi hadi Kisarawe. Kila mahali alikumbana na ukimya hadi alipogundua jina Bibi Nyambura. Moris aliambiwa na mtu mmoja aliyewahi kufanya kazi na watu wa utafiti wa masimulizi ya kale, ikiwa unataka kuifahamu Nyambura, nenda kwa mzee Mwazembe anayeishi peke yake milima ya Kibaha. Huyo ndiye aliyewahi kushika jalada la wachawi wa damu kabla ya serikali kulifuta. Moris alisafiri hadi Kibaha. Mzee Mwazembe alikuwa kipofu, lakini aliongea kama mtu aliyeona. Moris kabla hajafika aliulizwa, unamtafuta Nyambura? Una uhakika? Kijana, kuna damu utakayokutana nayo hujapata kuiota hata katika usingizi wa jini. Moris akamwonyesha picha ya Lilian. Mzee akasema kwa hofu, wewe si mtu tena. Tayari una nusu roho ya Lilian. Tayari una nusu ya roho ya Lilian. Kaburi la Nyambura linafunguliwa kwa roho mbili zilizofungwa na penzi lenye damu. Kwa kutumia ramani ya kale ya kijiji kilichofutwa miaka 70 kwa mafuriko, mzee Mazembe alimwelekeza Moris maeneo ya mji wa kale wa Mkindo, mahali ambapo kaburi lililofichwa lipo. Usiku wa saa 5 Moris aliingia kwenye eneo hilo. Kulikuwa na vichaka vikubwa, majani yaliyonyauka bila sababu, na sauti za ndege wa ajabu waliolia kwa sauti ya binadamu. Moris alitembea hadi akaona jiwe kubwa lenye herufi tatu LDM. Aliposimama juu ya jiwe hilo, ardhi ikatetemeka, kisha sauti ikasikika chini ya ardhi, upo tayari kuipinga damu? Basi Moris alilazimika kutoa damu yake tena. Safari hii ilikuwa ni kutoka kwenye moyo wake wa kushoto kwa sindano maalum aliyokabidhiwa na mzee Mwazembe. Alipodondosha tone la damu, ardhi ikapasuka na kaburi likafunuka. Moshi mweusi ukapanda juu kama mzuka na kivuli kikubwa kikaibuka cha mwanamke aliyevaa mavazi ya karne 18. Mimi ni Nyambura wa damu, roho yangu ilifungwa kwa kiapo kisichopaswa kufanywa. Binti yangu alikiuka. Wewe si mwanangu, lakini umebeba upendo wa damu yangu. Kama kweli unataka kumkomboa Lilian, lazima uingie kaburini na ushindane na pepo wa damu tatu: upofu, tamaa na usaliti. Moris aliruka ndani ya kaburi. Alijikuta kwenye ulimwengu mwingine wa giza linaloishi. Pepo wa upofu alimwonyesha maisha bora ya uongo akiwa na mwanamke mwingine. Pepo wa tamaa alijaribu kumshawishi amsamehe Lilian kwa sababu alitumia mapenzi yake kurudi duniani. Pepo wa usaliti alimwonyesha Zena akiwa anamsubiri kwa upendo wa kweli, lakini Moris alipiga kelele, mapenzi ya kweli si kutokupungukiwa, ni kusamehe hata pale moyo unavunjwa, hata pale moyo utakapovunjwa. Kikaibuka, akaanguka mikononi mwa Moris, wote wakapotea kwenye mwanga mweupe. Moris alifumbua macho ndani ya kaburi lililojaa vumbi. Mkononi mwake alikuwa ameushika moyo wa dhahabu, moyo wa Lilian. Kisha kaburi likajifunga. Moris alitoka nje akiwa na damu usoni, lakini macho yake yalikuwa na mwanga. Alitembea hadi nyumbani kwake, lakini alipoingia alipigwa na butwa. Zena alikuwa ameketi sebuleni akiwa amevaa nguo nyeupe ya harusi na mkononi ameshikilia picha ya Moris na Lilian. Zena akasema, sikuwa nikijua, lakini sasa najua mapenzi yako hayakuwa yangu toka mwanzo, na sasa ninakupa nafasi ya mwisho. Moyo wako ni wa nani? Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri ya Penzi la Damu. Moris amekutana na Zena baada ya kutoka makaburini, na Zena anamuuliza moyo wa Moris ni wa nani? Anahitaji jibu moja tu. Usikose muda na wakati mwingine katika sehemu ya 5. Nini kitatokea na nini kitaendelea? Langu jina ni Mr. A Romantiki.
Kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwa heri.